Mambo vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Inakuwaje?
Shwari.
Kwa poa?
Nimekupoa.
Mzuka.
Mzuka.
Yaani mzuka wa hakika.
Yaani mzuka wenyewe kabisa.
Ile ya kutisha ile.
Wa kutisha wenyewe kabisa.
Bwana mwananchi umetisha vipi hii michorochoro ina maisha haya wa?
Hao haya ndio wanaotuweka mjini sasa hivi Young Africans kwenye mashindano haya ya kimataifa. Lazima tuwape heshima yao.
Fanya mnaishi.
Wanatufanya sisi tunaishi kuanzia kulipa wachezaji posho, sababu sisi timu yetu haidai wachezaji posho. Hatudai posho wachezaji. Kama kuna mechi inatokea bwana, mnalidiwa shilingi fulani, mnapewa pesa yenu. Yeah, kama kuna
Hamna longolongo. Mechi ya leo wewe kama mshabiki kindakindaki na zilizopita unaionaje? Au unaenda kuionaje?
Mechi ya leo ni mechi ngumu kwa sababu ni mechi ya kufuzu, yani ni mechi ya kimkakati ambayo matokeo ambayo sisi tunayohitaji ni matokeo ambayo yanaweza katuvusha kutoka hatua hii tuliyopo kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu tukisema kwamba mechi zilizokuwa za makundi zilikuwa tunatoa sare, zingine tunafanyaje, lakini hii lazima tupate ushindi mnono ili tumalize game hapa hapa Tanzania. Tukienda South Africa tunakwenda kufuzu tu kwenda.
Unataka kuniambia leo Kosa Kosa mnatakiwa mwapige ngapi Marumo?
Yani Marumo anatakiwa afungwe kuanzia goli 2 na kuendelea, na sisi tusiruhusu wao wapate nini? Wapate goli.
Hakuna uhakika.
Yeah, uhakika upo kwa sababu ya quality ya wachezaji tuliokuwa nao. Unajua Yanga Afrika wachezaji wake sio kwa kukotoa kokota kokota. Sawa eh? Wachezaji wa Yanga Afrika ukimwangalia kama Kisinda anatokea nje lakini ana medali ya CAF Confederation Cup kwa msimu uliopita. Nani Bangala akacheza finali ya CAF. Juma Shabani akacheza finali ya CAF. Lomalisa akacheza finali ya CAF. Kwa hiyo Young Africans sio wana uzoefu, sio timu ndogo.
Wana uzoefu.
Sio timu ndogo. Ingawa wanasema sisi wageni kwenye mashindano haya, lakini wachezaji wetu ambao wanacheza sio wageni kwenye mashindano haya, na ndio maana unakuta kila game ambayo tunacheza iwe home au iwe away tunapata matokeo ambayo sisi wananchi yanaturidhisha. Yes.
Yaani mmeamua jambo lenu kwamba linafika mpaka mwisho, hamrudi nyuma.
Yaani sisi kama wananchi tunataka tuwaonyeshe watu nini maana ya daima mbele nyuma mwiko. Ili uwe bingwa usikubali kukaa nyuma ya mtu. Wewe unatakiwa uwe mbele tu. Katika maisha siku zote unaambiwa maisha, jitihada zako mwenyewe ndio zinaweza kukuvusha kutoka hapo ulipo na kwenda kwenye sehemu nyingine. Yes.
Yanga kama Yanga unavyowaona sasa hivi pale kati kuna haja yoyote ya kufanya mabadiliko ya viongozi, amini ya wachezaji, kuwachukua majembe mengine yaje kukaba baadhi ya sehemu, ama wale wale wanaweza kutufikisha mwisho?
Jitihada. Naam. Wachezaji wanafiti, lakini kwa sababu tunataka kufika mbali zaidi. Tunataka tufike mbali zaidi. Lengo letu sisi Young Africans tuwe timu yenye ushindani barani Afrika. Sio kufika robo finali na kutolewa tukaanza kujisifia. Sisi tunataka mataji yafanyaje? Yafike hapa. Sawa eh? Ili ushindane na Wydad, ushindane na Raja Casablanca, ushindane na Ahly, inatakiwa upate wachezaji ambao wenye quality kubwa ili kuweza kufanyaje? Ili uweze kupata matokeo mazuri, uweze kuchukua mataji ambayo ndio ukubwa wa timu. Unajua kuna watu wengine wanadhani kufika robo finali ama kuwa na pointi nyingi kwenye CAF ndio ukubwa. Kuna utofauti kati ya ubora na ukubwa. Ukubwa wa timu unapimwa kwenye vitu vitatu. Cha kwanza natakiwa uwe na membership, wanachama wengi. Sawa eh? Cha pili trophies ambazo wewe umebeba. Sawa eh? Uwe na mataji yako. Cha tatu ni financial. Sisi Young Africans kwa sasa hivi, sisi Young Africa sasa hivi tumemaliza.
Vyote mnavyo hivi. Mmemaliza. Bwana.
Kwenye wanachama sisi mpaka sasa hivi tuna wanachama 100,000 ambao kwa Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yoyote ambayo ina wanachama wengi zaidi yetu sisi. Sawa eh? Kwenye mambo ya nini? Trophies. Sisi ndio mabingwa mara 28 na tutachukua tena mara 29. Na ile kombe la CAF linafanyaje? Linakuja nyumbani. Hilo halina shida. Kwenye mambo ya financial, Young Africans kwa sasa ni miongoni mwa timu yenye thamani kubwa zaidi Tanzania.
Yaani wasifananishwe.
Yasifananishwe kwa sababu sisi pato letu, yani sisi pato letu kwa mwezi sasa hivi linakadiriwa kuwa bilioni 2.3.
Wasilinganishwe.
Tofauti na timu zingine ambazo mpaka sasa hivi wachezaji wao wanadai.
Yaani kwamba unataka uniambie kwamba kwa sasa hivi Young African wanaweza kuchukua mchezaji kutoka timu gani ya nje kubwa kabisa?
Tunaweza kuchukua mchezaji yoyote ambaye, kwa sababu Afrika kuna wachezaji aina tatu.
Ndio.
Kuna B reject, kuna A reject, alafu kuna one class.
Hapo sasa twende.
Unaona bwana, sisi sasa hivi lengo letu ni kwenda kuchukua one class ambao wanakuaga na ndoto ya kwenda kucheza Ulaya. Sisi tunawaambia njoo Tanzania utaishi epic na maisha yatakuwa yako, utaishi yako vizuri.
Utaishi vizuri kama Ulaya.
Hawezi kuuza ugali. Wengine wanasema ugali na sukari. Young Africans hawali, watu hawali ugali na sukari. Sisi tunakuja hapa tuna fly tu. Tuna fly, tunatoka hapa tunakwenda hapa, hapa na Morogoro tutapanda ndege.
Hapa na Mbunju tunapanda ndege. Kwa hiyo sisi kawaida maisha ya Yanga Afrika sisi yako vizuri tofauti na watu wengine.
Murwa.
Huwezi kutoka Mtwara mpaka hapa kwa basi. Lazima uzomewe. Umefungwa afu unatoka Mtwara mpaka Dar es Salaam kwa basi. Lazima ufanyaje? Uzomewe. Unaona bwana?
Zomewa kumbe.
Una taarifa hiyo una? Wamezomewa kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam wanazomewa kilomita 570.
Kutoka wapi? Kwa nini sasa?
Matokeo wao walikuwa wanashangiliwa kipindi kile. Sasa hivi ubao umefanyaje? Umebadilika. Baada ya kuwa timu ambayo ilikuwa inashangiliwa sasa hivi imekuwa timu ambayo inafanyaje? Inazomewa. Baada ya kuwa timu ambayo ilikuwa inakula biliani na kusasa, sasa hivi imekuwa ni timu ambayo inadaiwa watu mishahara pamoja na posho zao wachezaji. Kuna mengi ambayo yanaweza katokea sasa hivi Yanga.
Ndio.